Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa na ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch bwana, kama ambavyo tunafahamu jamani, huyu mwanadada bado yupo nchini Tanzania. Kuna wengine wanasema hivyo, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba kashaondoka, lakini hizi ni video ambazo zilikuwa hazijapostiwa, so sasa hivi zinaanza kupostiwa. So binafsi niko kwenye dilema, sielewi ukweli ni upi, kwamba bwana bado yuko Tanzania au ameshaondoka, lakini hapa ni video ambayo inamuonesha Tanasha Donna Oketch akiwa na Nandy, walikuwa klabu hapa wanavaibika, wana enjoy maisha ndo haya haya. Tanasha Donna Oketch katika kimuonekano fulani hivi kizuri kweli kweli. Moja kati ya wadada ambao hata Mange Kimambi anamkubali kwamba bwana alifanya surgery na ile surgery yake ikafanyika poa. Hakutaka kuweka madunguli dunguli mengi, awe kama kina Muna Love na watu wengine kama Zazi Boss Lady. Pia Mange Kimambi anasema kwamba alijiongezea sana, lakini Tanasha Donna Oketch alijifanyia surgery yake katika yani kiasi, unajua zile, hakutaka kuzidisha sana hadi aboe. Kwa hiyo amependeza kweli kweli kama ambavyo tunamuona katika hiyo video, amewaka amewakika. Na hapa bwana Team Zazi Boss Lady, naona hapa wameposti kwenye page yao na kuja na kusema kwamba Tanzania tamu bwana. Anasema dada yenu nasikia ni pika pakua na Diamond Platnumz. Anasema kwamba child support at its best. Akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema Tanasha Donna Oketch bado yuko Tanzania. Unaona bwana, kwa mujibu wa hawa, lakini binafsi sijafuatilia hilo kuconfirm, na hata pia taarifa pia kuzipata za Tanasha Donna Oketch ni kazi, kwa sababu ni mtu ambaye hatumii sana akaunti yake ya Instagram la akaunti zingine pia za mitandao ya kijamii. So light kama angelikuwa anatumia huko, manake ingelikuwa ni vyepesi kujua kwamba bwana sasa hivi yuko wapi, lakini mtu ni anaishi kigizagiza, kwa hiyo manake huwezi ukajua mpaka pale atakapokujulisha mwenyewe, au sio? So huyu hapa anasema kwamba unaambiwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni pika pakua. Hata mimi hizo story nishazisikia, lakini ilikuwa ni zamani kipindi kile amekuja. Watu walisema kwamba bwana Tanasha Donna Oketch analala na Diamond, Tanasha Donna Oketch yuko kwa Diamond masaa 24 na vitu kama hivyo, kwamba alikuwa amefikia hotelini mara ya kwanza, lakini hotelini akaja akatoka akarudi kwa Diamond Platnumz, lakini baada ya pale sikuwahi tena kusikia, na mpaka sasa hivi tena hapa Team Zari wanasema kwamba bwana Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ni pika pakua. Huyu akaja akasema kwamba laugh out loudly. Anasema kwamba eti huyu ndo alikuwa anatuambia only in Kenya. Anasema kwamba huwa kapo kama kakimbizi hapo kanatafuta hifadhi. Jamani, Team Zari the Boss Lady wakisha muaga yao. Kwamba huyu hapa wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na mafans. By the way, si tu si kwamba yeye ndo alikuwa anasema, lakini ni mafans ndo alikuwa anasema kwamba only in Kenya ndo waga haturudigi nyuma kuanza kurudia matapishi. Kuanza kusema oh sijui nini nini mara sijui nini nini, kuanza kujipendekeza kama ambavyo Team Tanasha alikuwa anasema kwamba kama ambavyo Zazi Boss Lady anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, wakawa wanasema kwamba ni only in Kenya, ni Kenya pekee ndo watu ambao wanaweza ka move on na maisha yao yakaenda bila kumtegemea ex, kama ambavyo watu wengine hawawezi waka move on bila kumtegemea ex. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema anaanza kuhisi harufu ya new side chick. Anasema kwa sababu nilikuwa nadhania kwamba ataondoka na kuendelea na maisha yake, lakini hii trip, hizi trips za Tanzania every day, anasema kwamba basi zinanipa mashaka sana. Naanza kuhisi kwamba Tanasha Donna Oketch atafanywa kuwa new side chick soon. Unaona bwana. So huyu hapa anasema mara ya kwanza alikuwa anadhania Tanasha Donna Oketch ata move on na ataendelea na maisha yake kama ambavyo ilikuwa inasemekana kutoka watu wa Kenya kwamba bwana wa Kenya hawarudiagi tena matapishi, lakini kwa hizi route za kuja na kuondoka Tanzania mara kwa mara na nini, Basi huyu hapa anasema zinampa mashaka sana, zinampa wasiwasi mkubwa kwamba bwana kuna uwezekano Tanasha Donna Oketch akafanywa kuwa mchepuko mpya wa kwake Diamond Platnumz. Unaona bwana, so hamna mtu anayejua, kuna mtu ajuae hilo, ni wao wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu hawezi by the way, kuna mwingine hapa amekuja kusema kwamba ni umaskini ndo unaomsumbua Tanasha Donna Oketch. Lakini Tanasha kwao ni safi safi. Ndio maana hata kipindi ameweza kuondoka hapa Tanzania aliweza kuacha ile gari ambayo aliweza kupewa na Diamond Platnumz siku ya birthday yake. Yeye pamoja na mama yake Diamond Platnumz akaondoka, watu wakamlalamikia sana, bwana, mbona umeacha gari nzuri ya thamani na nini? Akasema hapana, sisi nyumbani zipo tena kali, lakini pia mwenyewe nilikuwa na gari yangu Benzi kali tu safi. Ilikuwa ni BMW, kama sio Benzi ni BMW. So yeah. Huyu akaja akasema kwamba hawezi kumove on. Anasema kwamba she is back to Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch yuko na desperate na umaskini unamsumbua. So ameamua kwamba ameamua kuchukua career yake na kila kitu kutoka Kenya na sasa hivi ame return to Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema kwamba bado anasema kwamba bado anasubiria siku moja Diamond Platnumz aweze kurudiana naye. Anasema kwamba she never move on. Eti she never move on. Lakini akasema kwamba anasubiria labda kuna siku Diamond Platnumz basi wataweza kurudiana. Huyu hapa anasema kwamba hajawahi na hatawahi kumove on. Huyu akaja akasema pia kwamba pale ambapo nilianza kuona Tanasha Donna Oketch wanaanza kupeana cheni za shingo na mama Diamond Platnumz, nikawaza kabisa kwamba bwana, hii ni kwa sababu ya umaskini. Anasema kwamba Zuchu maskini wa Mungu kila siku anapitia tu maumivu ya moyo kwa mambo ambayo anafanyiwa, na Tanasha Donna Oketch haoneshi kabisa dalili ya kumove on.